Pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamai. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Taharuki inaendelea kutanda katika kaunti za Baringo na Samburu kufuatia mashambulizi ya majangili yaliyosababisha vifo vya watu watatu wakiwemo machifu wawili. Majangili hao ama mauaji hayo yalitokea usiku wa kuamkia Ijumaa na Jumamosi na yameibua hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa maeneo hayo, kulingana na ripoti ama ripota wetu mwanahabari wetu katika maeneo hayo na pia ripoti zetu kutoka maeneo hayo. Lakini kwa taarifa yetu kwake Samira Mohamed ni kwamba idara ya polisi ya taifa tayari imeanzisha operesheni kubwa ya kukabiliana na majangili hao kwa lengo la kurejesha amani na usalama katika kaunti hizo mbili.
Siku mbili tu baada ya shambulizi la majangili katika eneo la Loruk, kaunti ya Baringo, iliyosababisha majeraha na wizi wa mifugo. Watu watatu wameuawa kufuatia shambulizi la kijangili katika kaunti ya Baringo na Samburu.
We are here today because of an incident which occurred yesterday, in which we lost a chief, the chief of Loruk. Received initial information from Samburu that our former chief, who was on his normal errand, was shot.
Katika shambulizi la kijangili katika eneo la Tiaty, kaunti ya Baringo, chifu mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi usiku wa kuamkia Ijumaa na mwili wake kugunduliwa Ijumaa jioni, shambulizi ambalo limeeneza hofu katika eneo hilo.
A chief, the chief of Loruk location. This is within Tiaty East.
Mauaji ya chifu huyo sasa ikipeleka idara ya polisi kuanzisha operesheni kuu kupambana na majangili katika kaunti ya Baringo, huku uchunguzi wa mauaji ya chifu huyo ukianzishwa.
The Sub-County Criminal Investigation Officer, Tiaty East, visited the scene and also commenced investigations. He collected a number of cartridges, spent cartridges, which are very essential and critical in our investigations.
Katika kaunti ya Samburu, wakazi wameandamana kufuatia kuuawa kwa chifu wa zamani wa Pura na watu wanaodaiwa kuwa majangili Jumamosi asubuhi. Mauaji ya chifu huyo ikifanyika wiki moja tu baada ya watu 6 kuuawa kufuatia shambulizi la majangili katika kaunti ya Samburu.
Miaka 2 tukipigwa kila siku, watoto nauliwa, wamama nauliwa, wazee nauliwa, kila siku kwa boma tu hiyo mtu.
Hii ni msimu wa kulima. Tunajaribu kutayarisha mashamba yetu, lakini tunaona maadui wanatuvamia kila siku wa mashamba yetu. Next week tuko tena na exams ya watoto. Kuna wanafunzi wetu wanafanya mtihani. Hiyo shule sasa ya Pura hakuna mtoto. Tunataka watu hakikishie tuko na usalama.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.